Wanakuambia kwamba klabu ya Yanga imeweza kutaja wachezaji wa Simba ambao wanastahili kucheza klabu kubwa zaidi ya Simba Sports Club. Ni kina nani Yanga wameweza kuwataja? Basi unachotakiwa ni kuhakikisha kwamba unaendelea kuwa karibu na Dream Online TV. Habari kamili na mimi Rehema Hamis. Uongozi wa Yanga umetaja wachezaji wa Simba Sports Club ambao wanastahili kucheza timu kubwa zaidi kutokana na uwezo ambao wameuonyesha katika ligi ya mabingwa Afrika. Hiyo ni kutokana na kikosi hicho kinachonolewa na kocha mkuu Didier Gomes kuingia hatua ya robo finali na kutolewa na Kaizer Chiefs kwa ujumla ya mabao 4-3 katika mchezo wa kwanza waliocheza uwanja wa FNB Soccer City. Simba ilikubali kichapo cha goli 4-0 na walipokuja uwanja wa Mkapa ngoma ilikuwa Simba 3 Kaizer Chiefs 0, jambo ambalo linawafanya ama limewafanya Simba Sports Club ambao ni wawakilishi wa Tanzania kimataifa, lakini pia wawakilishi wa Afrika Mashariki kutolewa jumla jumla. Aliyekuwa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club, namzungumzia CEO Senzo Mbatha Mazingisa, ambaye kwa sasa yupo ndani ya klabu ya Yanga akiwa ni mshauri mkuu kuelekea mabadiliko, amesema kuwa wachezaji wanastahili pongezi kwa walichokifanya, huku wakiwa wanastahili pia kucheza katika klabu kubwa zaidi. Wachezaji aliowataja ni pamoja na beki wa kati CG Wawa, lakini kipa namba 1 Aishi Salum Manula, kiungo Clatous Chota Chama, beki Shomari Kapombe, Luis na pamoja na Luis Jose Miquissone ambaye naye pia ni kiungo mshambuliaji, kwa kueleza kuwa wanastahili kucheza klabu kubwa zaidi. Senzo amesema heshima zote kwa wachezaji niliofanya nao kazi, ukizitazama walichokifanya kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika, Manula, Wawa, Luis Kapombe na Chama wanastahili timu kubwa zaidi. Naye ofisa uhamasishaji wa Yanga, namzungumzia Antonio Nugaz, aliandika kwamba kufuzu mchezo, ila pongezi kwenu kwa kupambana kwa uwezo wenu wote ule, ila nne zilikuwa ni nyingi. Hilo lilikuwa ni dongo tu la Antonio Nugaz mara baada ya Simba Sport Club basi kuweza kumaliza na kutolewa kwa staili hiyo hapo. Basi ndo hivyo, huyo ni Mbatha. Senzo Mbatha ameweza kuwataja Manula, amemtaja Wawa, Luis Kapombe pamoja na Chama kwamba wenyewe wanastahili kucheza katika klabu kubwa zaidi. Tunajua kwamba sio Simba kwamba ndiyo klabu kubwa zaidi ya klabu zote, lakini Simba Sport Club wana wakubwa wao zaidi, hivyo hawa wachezaji wanastahili kucheza klabu kubwa zaidi. Na hayo yalikuwa ni maneno ya mshauri wa Yanga aliyekuwa mtendaji mkuu wa Simba Sport Club, namzungumzia bwana Senzo Mbatha Mazingisa. Lakini pia dongo la Antonio Nugaz umepata kulisikia kwamba kufuzu mchezo, ila pongezi kwenu kwa kupambana kwa uwezo wenu wote ule, ila nne zilikuwa ni nyingi. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Antonio Nugaz mara baada ya Simba Sport Club kuweza basi kujitusua kimasomaso. Endelea kuifuatilia Dream Online TV, usisahau tu kusubscribe. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, utaibonyeza mara moja na itakujia kengele. Kengele nayo utaibonyeza mara moja and then utakuwa ume turn on your notification, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata habari zetu pale tu ambapo tunakuwa tunakuwekea. Usisahau pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii Instagram at Dream Online TV. Lakini pia unaweza kuungana na mimi katika Instagram yangu at Ray Kavishe, lakini pia usisahau kucheki na mimi on Facebook kwa jina hilo hilo la Ray Kavishe. Endelea kutufuatilia Dream Online TV, tunakwambia we live we love.